Mtazamaji wa Top TV Plus na SaaYaNeema TV, basi kama ilivyokuwa kawaida, siku kama leo tunakuwa tukitazama mambo mbalimbali katika ibada ambayo yamefanyika na kuweza basi kuyafahamu wewe hapo ulipo kupitia runinga ya kwako. Lakini tumekuwa na wageni mbalimbali wakishiriki katika ibada hii ya Spirit Word Ministry hapa katika ukumbi wa Grace Club uliopo Stakishari Polisi, na kuweza basi kufahamu mengi ambayo yameweza kufanyika hapa. Lakini leo niko na mgeni ambaye yeye aliweza kuhudhuria ibada hii na kuweza basi kufurahi kila ambacho ameweza kukikuta hapa. Sasa nilikuwa na mengi ya kuweza kuzungumza naye na wewe pia uweze kufahamu yale ambayo tutakwenda kuzungumza siku hii hapa leo. Mimi naitwa Sindani na utakwenda basi kufahamu jina lake na halikadhalika basi tutaendelea kuzungumza mengi na mengi ambayo wewe utayafahamu hapa. Habari ya kwako? Shalom mtumishi wa Mungu.
Salamu mzima.
Salama kabisa. Tumeona ni kwa mara ya kwanza umefika hapa katika huduma ya Spirit Word Ministry. Kwanza unajisikiaje kufika katika huduma hii?
Najisikia furaha na niko na amani sana.
Baada ya kujisikia amani, sasa mtazamaji angependa kufahamu jina lako, lakini pia unatokea wapi?
Naitwa Juma Saleh, natokea Buguruni sokoni. Naam.
Tumekwenda kutazama hapa na mtazamaji pia alikwenda kukutazama kupitia ibada ambayo imekwisha pita, na ulieleza kuhusiana na maisha yako, historia yako, pia maisha umepitia vikwazo vingi kama kijana. Angependa kufahamu ni vikwazo vipi ambavyo uliweza kupita navyo na uliweza kukutana navyo, mwisho wa siku basi leo umefika hapa katika huduma ya Spirit Word Ministry. Ni yapi ambayo uliweza kukutana nayo katika vikwazo vyote kwenye maisha yako?
Katika historia ya maisha yangu ni vingi ambavyo nimepitia. Ukiangalia toka ukuaji wangu mpaka hapa nilipofikia, naweza kusema namshukuru sana Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyenisaidia mpaka hapa nilipofika. Mimi ni kijijini kwetu kabisa halisi ni Kwiriri, Pwani, ila nimezaliwa Dar, Temeke. Nimezaliwa tarehe 6 mwezi wa 6 1998. Kwa sasa hivi nina miaka 24. Lakini hapo katikati changamoto nyingi ambazo nimepitia hususan katika familia. But nilikuwa nakaa na bibi. Bibi yangu mzaa baba alikuwa akinilea kwa muda mrefu sana mpaka nakuja kumaliza darasa la 7 2012. Nikaa na bibi ameendaenda hivyo, nikabidi nijihusishe husishe na mambo ya hapa na pale baada ya kuferi. 2015 bibi alipofariki, shangazi zangu wakanikataa kwamba wanitaki kutokana na maradhi ambayo nilikuwa nayo. Mimi mara nyingi huwaga sipendagi kumficha mtu, huwa napenda kusema ukweli ili nipone. Ni muathirika wa HIV. Kwa hiyo wakanikataa, wakasema kwamba hatuwezi kukaa na mtoto mwenye maradhi kwenye familia yetu, hamna mtoto kama wewe. So far nikaona haiwezi kunifanya mimi nikazidi kukata tamaa kwa sababu baba yupo, acha nikakae kwa baba. Nilienda kukaa kwa baba kipindi hiko nakumbuka nilikuwa najihusisha husisha na muziki nini, kuimba imba. Nikaenda kwa baba nikamwambia mzee, bwana mimi nimekuja kukaa. Baba akasema mimi wewe sio mtoto wangu, sikufahamu wala nini. Nikamwambia mzee, shule nimeferi. Sawa, lakini sijaferi maisha. Naweza nikafanya kitu nikaja kuwa mkubwa tu. Nipeleke driving nikasome. Akasema mimi hela za kuchezea kusomesha chizi kama wewe sina. Nilikata tamaa kiukweli kuona mzee alonizaa afu anasema vitu kama hivyo. Basi ikabidi nitoke, nikaanza kuwa mtoto wa mitaani. Nikisema mtoto wa mitaani, yani namaanisha kwamba ni kijana ambaye ni mkorofi. Kwa sasa hivi ndio anajulikana Panya Road, Panya Road. Niliingia pale nikiwa kama mshirika tu wa kundi, kama kundi. Ila baadaye matukio yangu yakawazidi niliyowakuta, nikabidi niwe mwenyekiti ama katibu mkuu wa kundi. Kwa hiyo nikawa mkuu wa kundi mnamo mwaka 2016, ile Panya Road yenyewe, sio hii ya sasa hivi, ile yenyewe ya moto. Ukisikia ya moto, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa ile kitu. Askari msije mkanitafuta, nimeshakuwa mtu mpya. Nimeshakuwa kijana mwema. Kwa hiyo nilikuwa ile yenyewe ya moto, yani vunja nikuvunje, nikikukuta yani ni heri ufe wewe sio mimi. Lakini kitu chako kiondoke. Ukitoa kiustaarabu lazima tukuumize. Yani hiyo sisi hatuna hiyo kitu ambayo si. Yani hiyo lazima uumie.
Na sababu hamna mtu ambaye utamchukulia mali yake akakuacha tu uende. Lazima atakupigia wimbo wenye herufi 4, hata asiyesoma anaimba. Yaani mwizi. Basi nikawa nimeenda hivyo katika maisha yangu, akawa ameendelea hivyo, lakini sikubahatika kufanya chochote. Nilipofika 2017 tukaenda kuiba sehemu moja inaitwa Taliani. Wenzangu wakakimbia, mimi nikakamatwa. Kukamatwa, nikakamatwa mimi, nikapigwa vibao tu, hakuna mtu aliyenikata panga wala kufanya nini. Yani Mungu alivyokuwa tu anaendelea kunilinda. Nikavalishwa tairi, nikataka kuchomwa moto. Lakini wakaja watu wakanisaidia wengine mpaka defender ikafika. Defender ilipofika wakanichukua wakanipeleka kituoni. Kituoni nikakaa wiki 2-3. Wakasema huyu hawezi kukaa hapa kwa sababu kesi yake ni kubwa, kapelekwa Segerea. Nilisota kuanzia 2017, 18, 19, 20. 2021 ndo nikaja kupata mwafaka wa kesi yangu, nikatoka. Nikarudi tena nyumbani, nikaamini wazazi wanaweza wakabadilisha mioyo yao pia kusemana na mimi, lakini hamna mtu ambaye alinijali wala kusema kwamba huyu jamaa karudi. Zaidi ndo alizidi kuchukia na kunikandamiza, chokola, mwizi. Mimi ile hasira nilokuwa nayo nimetoka nayo gerezani, na kwa sababu nilikuwa nimeenda gerezani, gerezani nilikutana na mtu wa Mungu, akawa amenipa maneno ya Mungu ya kunitia moyo, akaniambia ukitoka sofa usiwe unapenda kufanya vitu vya ajabu. Basi nilitoka na tumaini langu, lakini hivyo sikuwahi kuingia kanisa lolote lile. Ingawa nimemjua Yesu Kristo kuwa ndo Mungu wa kweli, lakini sikuwahi kuingia kanisa lolote. Niliendelea kuzunguka huku mwenyewe nikifanya kazi ndogo ndogo, kuokota chupa, kubeba beba mizigo pale Buguruni, Pezeni, hivyo napata hela ya kula tu, hampati hela ya kujenga wala kubadilisha mavazi. Nilinunua simu wakaniibia bila kujua mimi mwenyewe nilikuwa mkorofi, nikisema nilipize naweza nikalipiza. Lakini nikakumbuka kwamba wamesema mtu kishakuwa Kristo hutakiwi kufanya nini? Kuharibu tena, kufanya kitu ambacho kitamuuzi Mungu. Basi nilimshukuru Mungu, nikaja nikawa nimeenda kuhangaika hangaika mwezi huu. Maana hapo katikati kuna vitu vingi nimepitia, so far sipendi sana kuvielezea, ni vinatisha. Ni vinatisha. Maana mimi nishafika hatua nikampiga hadi panga dada yangu mwenyewe binamu bila kujua. Sababu nilikutana naye usiku na usiku hamna undugu. Sio yeye alikuwa anatoka kwenye starehe zake, lakini hivyo nilimtenganisha mpaka leo. Kama ananisikia, shout out kwako Sixta, naomba unisamee, yamepita. Kwa hiyo ikawa hivyo, nikawa nimeenda kuomba kazi ya kuuza bangi. Kuuza bangi. Sasa kati naenda kuomba kazi na askari nao wanakuja. Ilikuwa ni Gongo la Mboto. Baada ya kukamatwa ndo nikaletwa Stakishari polisi. Nikakaa kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikataka nitolewe, akasema ngoja tumfanyie upelelezi. Fanya fanya upelelezi wao huo, upelelezi wao hawakunikuta na hatia yoyote. Kwa hiyo wakabidi waniambie tutatoka kesho, ambayo ndio Jumanne. Wakaniachia nikiwa nina njaa, chakula chenyewe cha kugombania, watemi nini. Kwa hiyo nilipofika pale nikaachiwa. Kuachiwa ndo nikaona bango la kanisa hii lipo pale Stakishari, ukitoka tu kuna bango pale limeelekeza Jumanne ushauri. Nikasema hebu ngoja niende kuomba ushauri, siendi kufuata Yesu wala ibada, naenda kuomba ushauri. Kufika hapa nina kiu, nikakuta watu wafanyakazi wa hapa wanafanya kazi, nikawaomba wanisaidie maji, wakanisaidia maji nikanywa. Nilipomaliza wakanipa ratiba kwamba leo hamna kitu mpaka Jumapili. Sasa ile Jumapili ya leo ilivyofika asubuhi nikawa nimekinzana sana, bwana huna hela, tafikaje kule? Nikasema kwani nilifikaje siku hiyo? Si nilitembea reli kwa reli, nitafika. Najisemesha mwenyewe. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilipotoka gerezani kuna nyimbo ilikuwa ikinipa furaha sana. Hivyo nilikuwa nikiimba ile ndio mpaka nikafika hapa naimba, yani kama Hamza Kanuni wenyewe wanasema. Kwa nilikuwa nikipita njiani nasema katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe mpaka nimefika hapa. Kufika hapa nimetoka huko na furaha sana. Nikaja hapa, nimefika hapa nilipofika ndio nikakutana na ya kukutana nayo mambo ya kuwasamea wazazi. Kiukweli nilikuwa nishachukia familia nzima. Yaani nilikuwa nishachukia familia nzima. Na laiti kama leo ningetoka hapa, maana nilishazamilia kitu kingine.
Lakini namshukuru Mungu kanibadilisha. Yani kanibadilisha kabla hata ya maana hakuna kitu ambacho ukafanya Mungu asiwe na majaliwa. Nakumbuka nilivyokuwa gerezani nilisoma story ya Ayubu. Ayubu alipata matatizo mengi. Alitoka madonda, lakini mimi hata kidonda kimoja sijatoka. Alafu niendelee kumkashifu Mungu. Lakini kwenye Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ndivyo mengine atakafanyaje atakapokujilia. Kwa hiyo nimekuja sehemu hii niko na amani, nimepata amani sana, na hata hivyo nafurahi sana. Na watu wote ambao wananisikiliza, wananiangalia, wazazi, watoto wenzangu, tukubalini kuwa watii kwa wazazi wetu. Tusiwe watu wa kupingana na wazazi wetu. Najua kuna muda na mimi pia nimemkosea mzazi. Sio kwamba mzazi kanikosea tu mimi. Mnajua mzazi mpaka anapoamua kubadilisha maamuzi ni kwamba kuna kitu ambacho ulikifanya hujataka kujirudi. Kwa hiyo mimi niseme tu mzazi wangu nimemsamehe, na yeye huko alipo anisamehe. Inapata miaka sasa toka 2017 mpaka leo hatujawahi kuonana. Hajui mimi naishi vipi wala yeye sijui anaishi vipi. Kwa hiyo hivyo tusameheane katika hayo, na nimefurahi kuwa mahali hapa, nimepona. Yaani ule mzigo ambao nilikuwa nao kiukweli umekatika. Nimekutana na watu wa mahali hapa ni wacha Mungu, wana upendo, wamenipa ushauri. Yaani nimekutana na mtu mimi mwenyewe yani siingii robo yake alivyonihadisia. Kwa hiyo
Kiongozi wa huduma hii Dr. Caesar Masisi ambaye ni kiongozi wa Spirit Word Ministry, tumeona amekupokea vizuri sana na mama wa Neema. Una lipi la kuambia? Tumalizie hapo.
wanasema nabii hakubaliki kwao, lakini ukitenda mema watu wakiona, sio kila mtu anakupenda, sio kila mtu atapenda unachokifanya. Kuna mwingi, mimi nakumbuka nilipokuwa shule kipindi nilikuwa naandika andika mistari ya mziki, maana madaftari yangu mengi nilichafua kwa mziki. Nilikuwa nimewahi kuandika mstari mmoja, sio kila anayekupigia makofi anakupenda. Sio kila anayekupigia, sio kila, hiyo ni hip hop, sio kila anayekupigia makofi anakupenda. Nabii akubariki kwao ndugu yangu, kaza buti kwenda. Hivyo kwa hiyo ni mshauri tu mama na mzee wa kanisa hili, wachungaji, walichokianzisha wasikikatishe tamaa. Naamini kila unapofanya jema Mungu naye anakuzidishia. Wasisikilize mtu amesema nini, wasisikilize watu watafanya nini juu yao. Unapofanya zuri, wanasema mti mwema ndio upigwa mawe na mti mwema ndio uzaa matunda mazuri. Kama wao Mungu amewaita na imani Mungu amewaita kufanya kazi hii, basi wasirudi nyuma kwa maneno ya watu. Maneno ya watu hupita, ila Mungu yeye anasimamisha watu kwenye njia ya. Anasema jifungeni nira yangu ni laini. Kama wao walishaamua kujifunga basi wajifunge, maana kuna vijana wengi. Mfano mfupi, mimi sikutegemea kama leo ningekutana na swala hili la kusamehe mzee wangu. Yaani nimejikuta niko mwepesi tu mwenyewe, sina ile shauku ya kusema ile hata na tena na imani nikitoka hapa nitabarikiwa zaidi, na imani hivyo. Kwa hiyo ushauri wangu kwao ama ombi langu kwao, wasiache kutusaidia vijana, sio vijana tu, hata kwa wazazi wetu pia nao waendelee kuwapa ushauri, kwa sababu mzazi, hata Biblia inasema mheshimu baba na mama yako ili siku zako ziendelee kuishi. Kwa hiyo na wazazi nao pia wanatakiwa kutusikiliza watoto, tuna matarajio gani, tuna manini gani. Kwa hiyo wao kama wazazi wameamua kusimama, basi wasiwaache vijana ambao wameamua kuwasaidia. Hata kama itatokea siku wamefanya matukio ya ajabu, basi wao waendeleo tu kuwakanya, kwa sababu usipokanya unakuwa kama umepoteza mtoto, na unapomkanya hujamchukia, bali umemuelekeza katika njia sahihi. Ni hivyo.
Na mtazamaji wa Top TV Plus, lakini pia SaaYaNeema TV, ni kijana ambaye ameeleza maisha yake na ameeleza vile ambavyo amepitia katika sehemu mbalimbali, amekataliwa na wazazi kwa sababu tu yeye ameonekana na matatizo. Lakini si hapo tu, wazazi na ndugu kwa ujumla wote walimkataa kabisa. Ndipo ambapo alianza safari ya kujitafutia mwenyewe mpaka akaingia kwenye upanyarodi. Ameeleza pia alikwenda gerezani, alikaa kwa muda, lakini akatoka kwa neema tu ya Mungu.
Mpaka leo yuko hapa katika huduma ya Spirit Word Ministry. Kwa mara ya kwanza tu amefika na amesema yeye ameshakwisha kuwasamehe wazazi wake kabisa, kutokana na somo ambalo siku hii ya leo limeweza kufundishwa katika hapa ukumbi wa Grace Club. Sasa namna gani ambavyo kila mmoja anaguswa kupitia historia yake. Kuna haja ya kujifunza kutoka kwa kijana huyu kila ambacho amekutana nayo. Naamini ya kwamba kuna vijana wengi wanapitia mapito ambayo kijana ameweza kupitia, lakini usife moyo, usivunjike moyo. Baada ya kumsikiliza kijana ambaye yeye ameeleza maisha yake halisi ambayo ameweza kuyapitia katika shuhuda hii, ambapo leo ameweza kuja katika huduma ya Spirit Word Ministry na umeweza kusikiliza mengi sana kutoka kwa kijana huyu. Ama hakika inasikitisha sana, ama hakika inahuzunisha sana. Wako vijana ambao nao wanapitia changamoto kama hizi, lakini hawajapata ni mahali wapi sahihi ya kuweza kufika katika sehemu hii ambayo kijana huyu ameweza kufika hapa. Basi kwa muda huu moja kwa moja tu tukamsikilize Mama Askofu Elizabeth Kilili. Yeye leo alizungumza masuala ya familia, masuala ya vijana ambao wamekuwa wakihangaika huku na kule, vijana ambao wamekuwa wakipata shida katika familia zao, wamekuwa na changamoto mbalimbali. Basi moja kwa moja tu tukamsikilize Dr. Elizabeth Kilili ambaye pia ni mama askofu katika huduma hii ya Spirit Word Ministry.
Nilitazama tu leo waumini walioko kwenye ibada. Kuna vijana fulani ambao nikawa nawaangalia wakati tukiwa tuna sifu pale na kuabudu. Tuliimba nyimbo ambazo zinagusa. Sasa niliona wale vijana moja kwa moja wameenda wameguswa, na nikaona kuna namna fulani ya uchungu wanao ndani yao. Unajua, kutokana na mimi ni mwanasaikolojia pia, mara nyingi huwa nikifanya jambo huwa napenda kuangalia watu na niweze kuwakamata kutokana na vile nawaona watu walivyo. Kwa hiyo wale vijana ambao nilikuwa nawaona uchungu ambao walikuwa naupitia, nikaona leo hebu ngoja nigusie kwenye masuala ya malezi ya vijana, mama, baba na kijana, kwa namna fulani ambayo vijana wetu tunawalea. Yamkini wakati mwingine sisi wazazi tunaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kuwaumiza watoto wetu. Lakini pia wakati mwingine unakuta ni kijana mwenyewe amekuwa amesababisha mzazi kumpelekea kutumia lugha fulani za ukali ambazo kumbe zile lugha wakati mwingine unapozitumia kwa mtoto wako unaweza ukafikiri kwamba ni sehemu ambayo unamrekebisha, lakini kumbe unakuwa unamuumiza yule mtoto, na mwisho wa siku anachukulia yale maneno yake kama fimbo kukuchapia wewe na kujikuta kwamba anakuona kama wewe sio mzazi bora, sio mzazi ambaye unajua kumlea mtoto katika maadili, na matokeo yake unaweza kujikuta umekaa na mtoto ndani, kumbe mtoto unakuwa uko naye tu kiwiliwili, lakini hayupo ndani. Ndani anakuwa siku nyingi alishahama, anaishi nje.
Kwa sio mara ya kwanza kuwatoa watoto au kuwatoa vijana hawa katika mazingira hatarishi, mazingira ya upanyarodi na kuwaleta katika hii huduma ya Spirit Word Ministry. Siri ya hii ikoje?
Unajua mimi ni mama eh? Na mama kama mama anapoishi na watoto, unapaswa unapokuwa na watoto umsome mtoto, sawa eh? Kwa hiyo mimi nimeishi na watoto wa tofauti tofauti. Nimeishi na watoto wa kwangu mwenyewe, nimeishi na watoto ambao wameishi katika mazingira hatarishi, lakini pia nakutana nao pia hata mitaani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nina kitu cha uzazi ndani yangu. Nina roho ya huruma, nione hivi hivi nilivyo, lakini nina roho fulani ya huruma. Kwa hiyo napenda mimi kuwalea watoto, napenda kuzungumza na watoto, hasa vijana. Nafikiri hata wewe mwenyewe unanifahamu vizuri sana. Ni mama ambaye ili uweze kumuini kijana ni lazima umvute kijana awe karibu yako. Alafu mtoto pia usimfanye kama mtoto, mfanye kama rafiki yako. Ukimfanya mtoto kuwa rafiki yako, utaweza kuyapata mengi kutoka kwa yule mtoto.
Na ndio maana nilipoamua kujiweka hivyo, kujifanya mimi kama kijana, kama vijana walivyo. Kwa hiyo nakuwa najikuta nakusanya vitu vingi, naweza nikakaa tu na wewe Fredi. Nafikiri unafahamu. Nikaanza tu kama utani, wewe ni kijana, unaishije mazingira na mke wako? Nikakaa na watoto wa kike, nikazungumza nao. Kwa hiyo nakuta watoto wenyewe kwa sababu umewafanya marafiki wanakuwa wanafunguka juu ya wazazi wao. Mimi kwa kweli mama, mzazi wangu yuko hivi, mzazi wangu yuko vile, lakini kila tukikaa na wewe tunakuona wewe ni mama ambaye unaweza kujichanganya na watoto, ukacheka na vijana, ukawapa nafasi vijana, ukazungumza nao, ukawapa nafasi ya wao kukuuliza maswali na wewe ukawauliza maswali, ukawafanya marafiki. Kwa hiyo vijana wanakuwa wanafunguka. Kwa hiyo kuna vitu vingi nikawa navipata kutoka kwa vijana, na mengi wao nikawa nakuta ni namna gani ambavyo watoto wanapata maumivu makali kutoka kwa wazazi wao. Lakini kuna watoto wengine nikawa naona kwamba ni namna gani wao wanawachokoza wazazi mpaka wazazi wanakuwa wakorofi kwao, lakini sio kwamba wanakuwa wakorofi, lakini katika namna tu ya kumtaka kumfanya mtoto awe vile mzazi anataka. Sasa unakuta wazazi, kwa sababu tumeshakuwa mzazi, mimi ndio mzazi, nimeshakuwa mzazi, ndio mama, naweza nikatumia fimbo kumchapa mtoto vile ninavyopenda, sawa? Sasa katika kumchapa mtoto vile unavyopenda, kumbe wakati mwingine tunaharibu. Kwa hiyo unakuta mtoto badala ya kuwa rafiki yako anakuwa adui yako. Kwa ndio unakuta mtoto anahama, anahamia katika mazingira hatarishi, aidha anaamua sasa kuwa mvuta bangi tu kutokana na yale maneno tunayoongea. Wakati mwingine unakuta hata mzazi anaweza kusema sijui nilitoka wapi na wewe. Na sijui ilikuwaje nikakuzaa. Kwanza nilikuzaa kwa bahati mbaya. Sasa unafikiri ukishamwambia mtoto maneno kama hayo, unategemea kupata mrejesho gani? Lazima upate vitu vibaya na vitu tofauti kutoka kwa mtoto. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe basi kuna haja ya mimi kuzungumza maisha tu haya tunayoishi, na niweze kuzungumza na vijana wasikie, niweze kuzungumza pia na wazazi wenzangu wasikie. Na ndio maana leo umeona nimejikuta, yani Roho ameniongoza kuzungumzia kwa habari ya sisi wazazi tunavyowalea watoto wetu kwa mazingira ambayo mtoto anafika mahali mpaka anamchukia mzazi. Na sidhani kama imekuwa mwisho hapa. Leo nimezungumzia kwa habari ya mzazi, yani mama, nimemgusa sana mama, baba nimemgusa kidogo tu kwamba sisi ndo tunasababisha, lakini bado nitaendelea kuzungumza kwa habari ya watoto, kwa sababu hata watoto pia nao ndio wanakuwa sababisho kutufanya sisi wazazi tuwe wakorofi kwao. Yeah.
Kuna kitu ulizungumza kwenye ibada ukasema kwamba yote haya mema ambayo unayafanya kupitia vijana hawa kuwatoa mahali ambao si kuzuri na kuwaleta sehemu sahihi. Wako mama ambao wanakunyoshea vidole kwamba kwa nini unakaa na watoto wavuta bange, kwa nini unawachukua hapo? Ulizungumza kwenye ibada hii ilikoje? Wamekuwa na mchango gani haswa?
Mimi siogope kunyoshwa vidole, labda nikwambie, kwa sababu hata kama kusemwa, yani katika ukileta wamama 20 hapo wanaosemwa, yani mimi siwezi kukosa. Nasemwa sana, nanyoshwa vidole sana, nazungumziwa maneno magumu sana. Wapo hata watu ambao wanasema kwamba mimi ni mama ambaye napenda viserengeti boy. Nafikiri unaelewa hivi, tukikaa karibu na vijana kuna vitu vingi tu ambavyo utazushiwa. Lakini mimi hainisumbui kwa sababu mimi mwenyewe najifahamu ndani, nawaza nini, nafikiria nini, nawawazia nini vijana. Kwa hiyo mimi hainisumbui, wacha waniseme tu, ila usiinue mkono kunipiga. I said nitakukung'uta. Lakini kwenye kusema, mbona kusema kwanza ndio sehemu ambayo ni maisha ambayo tunaishi. Na wakati mwingine labda huwa anasemaga kwamba unaweza kuwa star kwa kusemwa au sio, kwa kufanya vitu vizuri, unaweza kuwa star pia kwa kufanya vitu gani? Vitu vibaya. Unajua na mtoto wa mwenzio lazima umuone sawa ni kama mtoto wako. Kama nilivyokuambia, kama mlivyosikia hapa nilisema mimi nimemchukua mtoto wa mtaani kabisa na ndio naishi naye, ambaye mama yake alikuwa ni mtu wa pombe tu. Mtoto analala katika mazingira hatarishi. Lakini kutokana na mimi ni mwanaharakati, harakati zangu ambazo nazifanya, watu wakaona kwamba yule mama anastahili tumpelekee huyu mtoto kuliko huyu mtoto aje aishie katika mazingira mabaya. It means kwamba yule mtoto nisingemchukua leo angekuwa labda panya road, au angekuwa mtoto wa kituko, au angekuwa labda ashauawa, kutokana na kwamba tayari mazingira aliyokuwa anaishi alikuwa ni mazingira nini? Mazingira hatarishi. Unanielewa? Na ndio maana Kwa namna hiyo ambayo mimi mama yangu alinilea, japo na mimi kuna namna ambayo mama yangu na mimi alinilea ilikuwa sawa, na kwa upande mwingine haikuwa sawa, lakini niliweza kuirekebisha mimi kama mimi. Ndio maana nikaona kwamba hawa watoto pamoja na kwamba wamekosa mapenzi na ukaribu wa wazazi wao, basi mimi ninajitoa muhanga kuwa na utayari wa kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Hata kama kuna mzazi anayenisikia hapa sasa hivi, una chuki na mtoto wako, una uchungu na mtoto wako, una maumivu na mtoto wako, ni kuombe tu kwamba huyo mtoto haijalishi amekufanya nini, chukua hatua sasa hivi, mpigie simu, mzungumzishe mtoto wako, muite, mbariki, msamee, muachilie, mfungulie, sawa, ili na yeye aweze kuishi kama hayo maisha ambayo wewe unaishi. Wewe unajisikia raha gani? Unaishi maisha mazuri, unalala nyumba nzuri, unakula vizuri, Halafu hujui mtoto wako yuko wapi. Mtoto wako unakuja tu kusikia kwamba yuko huko anavuta bangi, sijui anafanya nini. Leo unakuja kusikia kwamba mtoto wako alikamatwa, amepigwa risasi, ameuawa. Hivi utajibu nini kwa Mungu, ndugu yangu? Alafu ni uzao wa tumbo lako mwenyewe. Huna huruma na mtoto wako. Unafikiri ukiwa huna huruma na mtoto wako utakuwa na huruma na mtu mwingine? Hata huyo mume wako unafikiri utakuwa na huruma naye? Au wewe mwanaume huna huruma na mtoto wako, huyo mwanamke utakuwa na huruma naye? Sio sawa. Ni wakati sasa umefika wa kuokoa vizazi vyetu. Tuzungumze na watoto wetu, hata kama wametukosea vipi, tuwasamehe, kwa sababu ni watoto wetu, haijalishi amefanya nini. Naamini kwamba tutakuwa tumeokoa vizazi hivi, vitakuwa salama, hakutakuwa na panya road, hakutakuwa na watoto wavuta bangi, hakutakuwa na watoto wetu ambao wanajiuza. Tutajikuta tu tunaishi maisha mazuri na tutakuwa tumepata thawabu kubwa sana kwa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba Mungu ni pendo, Mungu apenda watu. Lakini pia niwagusie watumishi wa Mungu, sisi wenyewe pia ndio tumepewa dhamana ya kuzungumza na kondoo ambazo zinakuja kwenye manyumba yetu ya ibada. Tunatakiwa kuonyesha upendo wa hali ya juu, sisi tukiwa wa kwanza. Hata kama watoto tunaona kwamba wana maisha hatarishi, watoto ambao hawasomeki, hawaeleweki, sisi tunatakiwa tuwafundishe, tuwabadilishe, tuwafundishe maadili mema, kwa sababu kama wameshindwa kufundishwa maadili mema kwa wazazi wao wakakimbilia kwetu, alafu bado wanakuja tena kwetu tunawafukuza. Niseme hivi, wewe nitakuwa nakuita kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu ni nani anaweza kukutenganisha na pendo la Kristo? Hayupo. Sasa wewe ni nani uweze kumwambia wewe ufai, eti uko 1 2 3, toka katika huduma hii? Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu ni pendo, Mungu anapenda watu. Hili naomba watumishi wa Mungu, uwe mchungaji, uwe bishop, uwe nabii, uwe mtume, uwe mwalimu, ni wakati sasa umefika wa kuwakumbatia watoto ambao walitoka katika maisha ya wazazi wao wakaingia mitaani. Tuanze kuwarejeza kwa upole, kwa kuwafundisha kwa neno, kwa sababu neno likiingia kwa wingi ndani mwao ndipo uponyaji wao wanakoupata. Naamini kwamba watumishi wote wa Mungu mmenielewa na mmenisikia. Wakati ni sasa wa kuwarejeza watoto wetu, kuwaleta kwa Kristo.